H Baba ameshaona remix hiyo ya Single Again Harmonize na Ruger kutoka Nigeria. Eh bwana,
Hebu naomba leo sasa mimi muulize mtu yoyote hapo hapo alipo, hata wewe shabiki hapo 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 ulipo. Toka nje uliza watu 10. Unamjua sijui msanii anaitwa nani huyo?
Ruger Official.
Sema tu unamjua msanii anaitwa sijui jina fulani. Ukisikia watu 10 wanamtaja, nipigie simu nakupa 500,000.
Eh?
Nipigie simu nakupa 500,000. Usimbe na underground ndugu yangu. Usimbe na underground ndugu yangu. Remix aliyotoa ni mbaya, nakupa 10,000. Ningetoa laki kama kazi ni nzuri. Jiulize wewe. Tumia akili.
Yani narudi zangu kijijini nikaendele kukata mkaa. Mwenzenu maisha haya mama siawezi. Bora nirudi zangu kijiji. Ya unaitwa Best Nasso Diego Power Ninja. Bwana natazama PTV Tanzania. Hii ni ya wajanja wewe.
Eh bwana, kwenye PTV Tanzania leo nimeamua nimtafute H Baba kaka yetu hapa kama mnavyomuona mbele yako, tupige story kidogo. Na hii ni baada tu ya video ya mwanamuziki Harmonize, na maanisha kwamba remix ya Single Again ya Harmonize na Ruger Official kutoka Nigeria. Bila shaka H Baba ameshaona remix hiyo ya Single Again Harmonize na Ruger kutoka Nigeria. Eh bwana H Baba, mambo vipi?
Remix zisizidi. Huu ni muda wa Diamond Platnumz Simba. Na ndio maana hapa sasa tunatembea na achi. Yaani mashabiki sasa hivi hawahitaji mambo ya remix, wala hawana muda na remix. Oh, niambie kama kawa. Yaani watu sasa hivi hawahitaji kabisa mambo ya remix, walishachoka.
Wamechoka nini na wameshapokea tayari, mapokezi yamekuwa ni makubwa kweli kweli kwenye hii remix ya Harmonize na Ruger.
Mapokezi ya nini? Ipi? Ni msanii gani kwanza huyo ambaye unamtaja?
Mapokezi yamekuwa
Aliimba naye ni nani?
Ruger Official. Ruger.
Hebu naomba leo sasa mimi muulize mtu yoyote hapo hapo alipo, hata wewe shabiki hapo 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 ulipo. Toka nje uliza watu 10. Unamjua sijui msanii anaitwa nani huyo?
Ruger Official.
Usiimbe wimbo wako, sema tu unamjua msanii anaitwa sijui jina fulani. Ukisikia watu 10 wanamtaja, nipigie simu nakupa 500,000.
Eh?
Nipigie simu nakupa 500,000. Usimbe na underground ndugu yangu.
Ruger ni underground.
Ni msanii gani? Huyo si underground?
H Baba, H Baba unawashushia watu hadhi.
Msanii hajulikani. Wewe elewa basi. Msanii hajulikani, hit moja, sisi hatuna muda huo. Tuambie umefanya ngoma na Burna Boy remix, tuambie umefanya ngoma na Davido remix, tuambie umefanya ngoma na Wizkid remix, tuambie umefanya remix na Diamond Platnumz Simba, tutakuelewa.
Kwa
Unaimba na underground wa nini bana Nyadundo?
Ruger ni underground Nigeria, Ruger ni tishio pale.
Hajulikani, tishio la kwenda wapi? Hajulikani. Unabisha?
Lakini ngoja kwanza, H Baba, ngoja kwanza.
Twende taratibu. Twende taratibu. Unabisha? Unabisha? Wewe unamjua? Wewe mwenyewe hata jina unalikosea hapo tu kumtaja. Kwa sababu hajulikani. Kale ka wimbo kujulikana sio msanii kujulikana.
Lakini ngoja.
Kuna kujulikana wimbo sio msanii. Mwe mnaelewa basi. Kuna kujulikana wimbo sio msanii. Msanii kujulikana ni tofauti na kujulikana wimbo. Mbona mshindwa kuelewa ndugu zangu? Subiri kidogo hapa napigiwa na Diamond. Simba.
Sawa. Bwana, tupo hapa na H Baba tunapiga naye story kidogo.
Achia mtoto najiandaa naye.
H Baba amepigiwa simu na Diamond Platnumz, anazungumza naye, na baada ya H Baba kumaliza mazungumzo na Diamond Platnumz, basi tutarudi tena kwa H Baba kuzungumza naye ama kufanya naye mahojiano kuhusu hiyo ngoma ya kuhusu hiyo remix ya Harmonize na Ruger Official kutoka Nigeria.
Mduara kama kawaida, mduara kama kawaida. Simba. Sasa hivi
Labda ngoja aje yule jamaa tumuulize hilo swali.
tuna promote wimbo wa ngoja nikuulize, hii ni interview ama tuna promote wimbo wa mtu?
Kwa hiyo
Ngoja nikuulize.
tunazungumza wewe kwa mtazamo.
Mbona umeng'ang'ana sehemu ambayo yani kama tuna promote wimbo wa mtu? Mimi sielewi. Umekuja kumhoji H Baba, umekuja kupromote wimbo. Uliuliza swali, ushajibiwa. Upo kwenye lile lile swali, yani mimi ngoja nikwambie kitu. Mimi si promote nyimbo za watu. Hebu nioje kuhusu H Baba.
Kwa nini labda kwa nini
Yani wewe ukija kwangu wewe mmoje H Baba, kwa sababu naona sasa tunazungumzia remix, remix ndio nini ndugu yangu? Sisi tunakuja kuzungumzia remix hapa.
tunazungumzia namna
Nisha kujibu, ni msanii ambaye mimi simjui. Labda nirudi hivyo sasa. Ni msanii ambaye mimi simjui.
Turudi hapa kwa
Anayeziba jicho mimi namjua ni Kalapina.
Sasa mnanilazimisha vitu ambavyo sivijui.
Huyu anayeziba jicho ni Karapina.
Yes, mimi ndo namjua miaka yote. Ukizungumzia msanii anayeziba jicho dunia nzima wanamjua ni Karapina kutoka Tanzania, Kinondoni.
Lakini wengi wanatamani kuona tunasapotiana kwa kila harakati ambazo zinakuwa zinaendelea, kama mziki kama hivi, msanii fulani akiachia ngoma basi ni vyema kuitolea maoni, umeonaje na umepokeaje? Sasa
wewe unasema kusapotiana, sawa. Wewe umeandaa watoto ili waseme Nyadundo ndio anajua. Mimi si nimekuelewa. Wewe si mtu wa Nyadundo. Hamna shida, ila nataka nikwambie kitu kimoja. Huu ni muda wa kuheshimu watu wanaofanya mziki mzuri. Ni muda wa kuheshimu watu wanaoleta mapinduzi kwenye sanaa.
Kwa hiyo hii ngoma ya remix ya Single Again ya Harmonize na Ruger Official haiwezi kupambana na Achia Diamond Platnumz.
Ushauri wangu tu, acheni na mambo ya remix. Watu washachoka. Ngoma moja ina remix karibia tatu, sijui mbili. Ya nini?
Hii ni remix ya kwanza hii na Ruger Official.
Unaumwa ni remix ya kwanza wapi? Na ile na Mario. Asanuke, amke, atumie akili. Mziki sasa hivi sio zile show off za kudili sijui uongo uongo, watu washama kwenye uongo. Kwa hiyo abadilike, asimame kama yeye. Tuondoke, lakini kushindana na Diamond kuhusu ache asahau. Kwanza sema ache. Sema tu ache.
Mzee baba, kakaangu H Baba, ulipokelewa pale Burundi kwa heshima kubwa sana. Niliona unamvisha Natasha pale ufalme. Nikaona kweli hii ni heshima kubwa sana kwa H Baba Burundi pale.
Natasha yule ni malkia wa Burundi. Natasha anajua sana. Natasha ni mtu ambaye unapozungumzia wanadada kwa East Africa sasa hivi, Natasha naye yupo na anafanya vizuri sana. Ukiingia Burundi bila kumtafuta Natasha bado yule ndio malkia pale. Na anajua kweli kweli, sio kwamba hajui, anajua. Alafu sio anajua tu, anajua afu ana njaa. Unajua kuna kujua afu una njaa, anajua afu ana njaa. Natasha ana maisha yake, ana hela zake, ana kila kitu anachokihitaji anaweza kafanya. Sasa anashindwa nini? Kwa hiyo mimi kumvisha Marikia, yule ni Marikia wa Burundi, ndio mwanamuziki ambaye kafanya ngoma na Fally Ipupa. Ah, nitajie mwanamuziki gani wa Burundi wa kike amefanya ngoma sasa na msanii mkubwa? Si hakuna. Ndio Marikia wa Burundi. Alafu ana roho nzuri. Natasha ana roho nzuri sana. Natasha Rebos ana roho nzuri sana. Yaani kuna mtu tu kikaa naye unajua huyu ana roho nzuri. Ana roho nzuri sana. Kwa hiyo mimi ndio maana nikasema bana unastahili. Kuna Marikia Natasha, kuna wasanii pale wanafanya vizuri sana, na kuna msanii ambaye ni king wanamuita pale anaitwa Big Fizzo, ni msanii mkubwa sana. Kuna Lolilo ni msanii mkubwa sana, anaheshimika sana pale Lolilo Lizo anaheshimika sana. Kuna msanii anaitwa hey, huyo sasa hivi huyo naye ni wa moto, wa moto sana.
Burundi hiyo.
Burundi bana ni ya moto. Yaani unajua moto? Ah. Anaitwa Vichou. Vichou. Vichou Love, mkali wa stage. Mkali wa live. Anajua sana jamaa. Anajua sana.
Ni mara yako ya ngapi kujaza ukumbi ama kujaza uwanja kwenye show Burundi? Maana niliona umejaza kweli kweli.
Sio nimejaza, sio ndio nikakwambia hivi. Siku zote kuna mtu ukimuona, unajua nyumbani watu wanaleta mazoea. Yale mazoea sasa tunawaonyesha kwamba kuna visanii vinafanya vizuri TikTok wapi vinasemwa kila siku. Lakini mwisho Kariakoo, nyimbo zao mwisho Kariakoo. Sasa huyo H Baba kaenda Burundi, angalia mapokezi yake. Angalia lile show, angalia lile nyomi. Angalia watu wote Baba, sio Tanzania pale.
Za watu
hii sasa ndio tu naulizaga, na nyinyi nendeni basi. Sema sema wakubwa nendeni basi na nyinyi sasa mkajaribu. Usifikiri ukubwa ni Kariakoo, ukubwa ni kuwa mkubwa kwenye mziki. Hebu niambie. Unaona watu wanamtaka H Baba. Namaliza show watu wanang'ang'ania endelea, endelea, endelea. Kaambia jamani, si mnajua endelea tu, endelea. Jiulize wewe. Tumia akili. Ndio nikakwambia hivi, hakuna kitu kizuri kama kujua unafanya nini. Burundi wanapenda sana mziki wa Tanzania, lakini wanaofanya vizuri Burundi namba moja. Namba moja Burundi anayefanya vizuri msanii kutoka Tanzania, Diamond Platnumz Simba.
Burundi hiyo.
Yes. Paka Rwanda Diamond Platnumz Simba. Namba mbili H Baba.
Uambii kitu Warundi. Unamjua H Baba? Uambii kitu. Mimi yami niko na zurura nikifika Bwiza kule naitwa H Baba zawadi zako hizi. Mimi nakuja na mazawadi kibao.
Ulienda Bwiza hiyo?
Bwiza hiyo. Mazawadi tu. Kila ninapokwenda mimi napewa zawadi tu.
Big artist huyo kaingia Burundi.
Nilikuwa naenda kula zangu na kula michopo pale, si unajua michopo ndio habari ya mjini. Nagonga michopo yangu kimeza na zurura zangu. Kwa safi kabisa, yani safi.
Nilisoma comment baada ya kuposti ile show yako ya Burundi, mashabiki wengine wanasema kwamba H Baba umealikwa wewe, hiyo sio show yako hiyo.
Comment zangu zilikuwa off. Sasa comment ulisoma.
Kuna clip ilikuwa inatembea mtandaoni. Jamaa amealikwa anajisifu.
Hakuna.
Amealikwa huyo.
Huyo labda kwa Nyadundo. Mimi kwa sababu hata Nyadundo mwenyewe aje kujaza hivyo kule. Anapiga kwa hivyo ukumbi vya kuingia watu 50, 100 ndio mwisho. Ule ni uwanja. Mwe mnaelewa uwanjani pale. Kwa nini tusijivunie vya kwetu?
Lakini hujawahi kuweka labda tangazo kwamba H Baba una show yako au una tour yako Burundi? Tulishtuka tu kuona H Baba unapiga show Burundi.
Niliogopa kulogwa. Niliogopa kulogwa. Niliogopa kulogwa.
Bwana, tupo na H Baba anatupa za ndani kidogo. Bila shaka mtazamaji uliona H Baba alivyokiwasha Burundi, alipiga show kali sana, lakini pia H Baba alimvisha ufalme Natasha, mwanamuziki wa kike yule.
Natasha Rebos. Alafu hapa leo nikimaliza interview na wewe nasubiriwa kule. Tunatakiwa turuke na ndege tuende zetu Mtwara.
Yani narudi zangu kijijini nikaendelee kukata mkaa. Mwenzenu maisha haya mama siawezi. Bora nirudi zangu kijiji. Ya unaitwa Best Nasso Diego Power Ninja. Bwana natazama PTV Tanzania. Hii ni ya wajanja wewe.